Ukiwa uhai unafaa kufanya chochote kile ambacho unafaa kufanya ukijua ya kesho ni ya Mungu. Raila Amolo Odinga aliweza kuaga na kuweza kutunukiwa mazishi ya kitaifa ambayo si kila mmoja ambaye anaweza fanyiwa ile state funeral, lakini hayo yote si muhimu. Kuna mambo matatu ambayo yalifanyika ambayo mimi mwenyewe hayakunifurahisha na nataka tuangalie. Ya kwanza ni ya kwamba baada ya mazishi wakazi wa eneo lile waliamua kuharibu ile kaburi. Sasa unashindwa, angeamka angefurahia watu kufanya kitendo kama kile? Sijui. Watch this video.
Before. And I don't think if there is a hero who was given such kind of a burial except Bob Marley. So personally, I was grieved. The day I received this news, I was really broken. And I don't want even to continue speaking because I know I'll shed tears. Thank you.
Sio takataka, hii ilikuwa flowers. Nzuri na nzuri kurudishwa hapo juu. Mpaka ya president, mpaka ya kila mtu. Wamekanyagana hapo juu. Sasa mimi toka. Gari tu pole pole tu. And then presidential. And then presidential burial. So imba imba tu. Na hii ilikuwa presidential funeral. Fanya hivi. Sio koroga macho sio.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Point number 2, hebu imagine hata before aweze kuzikwa, wana ODM walishaanza kung'ang'ana na kuna wengi sana wanaelekeza ODM katika serikali ndani ndani. Haijalishi ndio wako katika ile broad based government, lakini kuna mikakati ambayo bado walikuwa wafanye. Baba ni mkarabati mkubwa zaidi na hakuwa ameingia kwa miguu yote kwa sababu 2027 kama jinsi ambavyo mnajua baba angeweza kusimama, mpende ama msipende. So hata kama kulikuwa na handshake ama kulikuwa na hiyo broad based government, kuna mikakati pia yake ambayo alikuwa ameiweka kwa chama.
Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? You have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed.
Lakini kwa hivi sasa watu kama kina Opiyo Wandayi wanasema kwamba waliwacha ndani ya serikali na pale ambapo hapo ndio ambapo wanafaa kusimama na kuweza kusupport William Samoei Ruto 2027, lakini kumbe ni kinyume na mikakati na sheria ambazo Raila Amolo Odinga angeweza kuweza kuyataka. Hebu kwanza sikiza hii video.
In the Luo community and generally the followership of Baba as a whole. Thirdly and lastly, indeed, is to affirm that Baba has left us as a people in government. Baba Raila Amolo Odinga has left us in government led by President William Ruto. And that is where we are going to stay till the end. Yes. Till the end. And I can dare say, without any fear of contradiction, that we are going to walk step by step with President William Ruto to the end. Now and beyond 2027. That I must say from here. I must say from here. And ODM, which is the party that I belong to, and that all of us here belong to, has made a very wise decision to appoint Dr. Oburu Oginga as the acting party leader.
Yes. As the leading party.
In fact, I will be proposing as a life member of ODM that the ODM convenes very, very quickly, soon after Baba's send-off, the National Delegates Convention, To actually confirm Dr. Oburu's appointment and in fact to elect him formally as the party leader of ODM. Because we believe Dr. Oburu Oginga has got the wherewithal, the necessary experience, and the composure to steer this party to the next level, whilst working closely with our partners in the broad-based government, who are UDA, led by President William Ruto. So I want to remove any doubts whatsoever from whomsoever's mind that this region will remain intact.
Intact.
This region is going to remain intact within ODM.
Correct.
And is going to get leadership and direction from the party leader, that is Dr. Oburu Oginga, going forward. Youth leader. So that is what I, and finally, as we send off Baba on Sunday, we shall be receiving very many guests who are coming from outside Siaya County. And some will be coming from outside Kenya indeed. So we expect our people to accord our guests, all of them, without exception.
Nikisema kitaumana, kitaumana kwa sababu wameanza kupikana wao wenyewe. Baba anasema hivi, akina Opiyo Wandayi wanamaanisha hivi. So unakuta kuna maparasite na kuna wale mawarrior. Kuna wale ambao walikuwa na hang tu nyuma ya baba, na ndio hao wataki sasa kuondolewa katika serikali sababu hakuna pahali pengine ambapo wanaweza enda mbele wala nyuma. So jambo lao muhimu ni kushikana wote waende wakiwa pamoja, na umoja wao ndio utakuwa nguvu zao. Lakini uweze kusahau ni maparasite tu, lakini mawarrior, watu ambao ni wa nguvu kama Sifuna, aliweza kusimama na msimamo wa baba mwenyewe. Hebu sikiza jinsi ambavyo aliwakumbusha ya kwamba mnasahau na mlikuwa hapo mkikondoa macho, jinsi baba ambavyo alisema.
Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba.
Ya, nikiweza kumalizia video ya siku ya leo, siwezi sahau pia President wetu William Samoei Ruto aliweza kuchoma, na kuchoma kwake alichoma jana. Hakuna jinsi ambavyo unaweza enda kutunukia mtu ambaye ameshaaga dunia majina ya heshima, majina makubwa ambayo hata yeye mwenyewe pale ambapo ako, sijui nitasema niko 100% kwa sababu sijaikuwa huko, lakini sijui kama ataweza kuweza kujua ya kwamba aliweza kuitwa majina kama yale akiwa kule dunia. So sikiza hii video uniambie kama ni poor timing ama ni kujaribu kuwin zile hearts za Luo Nyanza ili tukielekea 2027 apate kura nyingi iwezekanavyo. Sikiza hii video.
Of his extraordinary contribution and enduring legacy, the government and the people of Kenya inscribe Raila Odinga's name among the foremost of our heroes under the public seal of the Republic of Kenya. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Fellow citizens, I recall that when I spoke during Raila Odinga's state funeral, I wondered, where will another Raila come from? The truth is, there will forever be only one Raila Amolo Odinga, a single spirit, a towering patriot, and a hero for ages. But if we, the people he so deeply loved and served,
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.